Wapo watu duniani hata ungemfanyiaje, hata kama ungekuwa unatembea ukakutana kwenye barabara ukambeba kwenye mgongo umpitishe kwenye mto, ukimvusha kule atasema limgongo lake lilikuwa inanuka jasho. Watu wa shukrani za namna hiyo wapo. Ninyi ninachowaomba ndugu zangu wa Tanzania, muendelee kuwaombea kila mmoja kwa imani yake, lakini sisi tusiyumbe, tupige gurudumu letu kwenda mbele. Tuko pazuri mno, tuko pazuri mno. Nchi yetu uchumi wake ni miongoni mwa nchi tano katika Afrika ambao uchumi wake unakwenda mbele. Lakini ni uhakika pia kwamba wapo watu waliokuwa wamezoea fedha za bure za kuibia maskini, wale ndio wanapiga kelele kweli. Ninafahamu hata makanisani zaka zimepungua kwa sababu zingine zilikuwa zinatolewa na mafisadi. Yapo, lakini sisi wa Tanzania tusimame, twende mbele kwa ajili ya taifa hili. Ninawaeleza kwa dhati kwa sababu ninajua tunakotoka na tunakokwenda. Watendaji wangu hawa wanafanya kazi kubwa sana, mawaziri, makatibu wakuu, wabunge, kila mbunge anafanya kazi kubwa sana katika maeneo yake. Wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, ndio maana tuko salama leo. Ilifikia mahali hata kwenda Kibiti tu ni kazi. Hatukuona mtu yoyote analaani. Kufa kwa Kibiti ni salama, hakuna hata waraka uliotoka. Ingawaje sipendi sana kulizungumzia hili kwa sababu ninalijua wala halina msingi wala halitafanikiwa wala hakuna lolote, kwa sababu serikali ipo, nimekabidhiwa na wananchi kuilinda kwa nguvu zote, na ninasema kweli kweli. Wengine nawaangalia tu na wacheki, nasema